Matunda ni mazuri haswa kwa miili ya binadamu. Kuna matunda aina nyingi na mengine wakulima hawayapandi kwa kutojua uzuri wake na pia kuhofia soko lake. Basi wacha tuangazie mkulima huyu kutoka Murang'a ambaye anajifaidi kutoka kwa kilimo cha tree tomato na pepino melon.
Mkulima aliyebobea, mkulima shupavu na mwenye lengo la kufanya kilimo biashara kwa manufaa maradufu ni yule anayechunguza soko kwanza na kufanya utafiti. Si hayo tu, kupanda mimea tofauti na mifugo mbalimbali kama vile ng'ombe na mbuzi ni jambo mwafaka. Katika eneo la Murang'a kuna mkulima anayejivunia kilimo cha matunda.
Ukipanda mti huwa haina stress nyingi, ikishakuwa ni ku harvest tu. Every week na harvest napata pesa, every after a week napata pesa.
Lakini hapo awali kabla ya kuvumbua siri ya matunda, yeye alikuwa mkuzi wa mboga. Basi tulitaka kujua ni nini kilichomfanya kubadili kilimo chake.
Nilikuwa napanda mboga, nikaona ukishapanda mboga ukikata hiyo inamalizika. Nikafanya ninio comparison, nikaona mboga ukishapanda inaisha isha, ukishakata wakati huo inaisha, alafu tena unarudi kwa shamba. Lakini miti ukishaanza kuvuna unavuna mpaka the end of the nini mti itaisha about 4 years.
Kwa kutazama jinsi miti hii ya matunda karibu 2000 ilivyopandwa kwa mpangilio, hata wewe huna budi kuanza kilimo hicho. Bwana Kennedy yu makini sana katika kazi yake, ndio maana wakulima na watu mbalimbali kutoka humu kwetu nchini na nchi za ng'ambo huzuru shamba lake ili kujifunza mawili matatu.
Panda tomato trees nimepanda 2000 trees, na kila wakati zilianza kuchunwa, yani wakati kuna ile nilio climate nzuri, tulikuwa tunapata about 400 kilos per every week.
Si tree tomato ama kama yanavyofahamika na wengi matunda ya damu anayopanda tu. Kuna pepino melon ambayo ni yenye manufaa mengi kwa miili ya binadamu. Tunda hili likikomaa hugeuza rangi na kuwa manjano kijani. Manufaa ya kupanda matunda nayo ya tele.
Benefit nimepata nyingi kwa sababu nimesomesha watoto, nimepata kitu ya kula na ya kulipa wafanyikazi, na kujenga nyumba kama hivi, kama hii. Pia nimeshanunua plot mahali kama Nairobi, kitu kama hiyo.
Hilo halimaanishi kazi huwa mteremko kila wakati. Wakati huu tunapokumbana na mabadiliko ya hali ya anga, wakulima huteseka sana pia.
Iko challenges kidogo, lakini kama wakati huu kulikuwa na drought. Ukishaangalia hii majani ikishapata drought huwa maji haitoshi, so matunda huwa haiwi kubwa sana kama vile wakati wa nini, wakati kuna hewa nzuri.
Kutovunjika moyo, kujifahamisha na yanayoendelea kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya hewa, kupanda mimea badala na kuwa na mikakati ya kunyunyizia mimea yako maji badala ya kukaa kitako na kusubiri mvua, huleta faida na manufaa. Haya ndiyo anayo kuhusu kilimo hichi cha matunda miaka 5 ijayo.
Nataka niwe pahali pakubwa, niwe naona nimefanya kama hizi matunda niwe nafanya processing, yani na add value, niwe natengeneza juice. Pia tuko na mpango tuwe na wakulima wengine, niwe na wa advise ndio wawe tuwe na matunda nyingi, tuwe tuna export. Na so tuki export tunajua pesa tutapata nyingi, na tutakuwa tumeandika vijana wengi kwa hiyo kazi.
Panda matunda yako kwa mpangilio shambani na hakikisha kwamba shamba lako li safi ili kudhibiti magonjwa. Pepino melon ni tunda zuri ambalo lilipata umaarufu wake hivi majuzi na soko lake li tayari. Mbali na kuangalia tu soko humu nchini, unaweza kutafuta soko la nje. Si hilo tu, Unaweza pia kuongeza dhamana na kujipatia hela mara mbili kujifaidi wewe na familia yako kwa ujumla. Basi tukitafakari hayo, wacha mimi nipate kopo la maji, lakini usibanduke, nitarejea hivi punde na mengi zaidi. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima. Watu wengi husema iwapo unahitaji mchezo wa kufanya misuli yako ya kinywani ikomae ama ungependa meno yako yawe yenye nguvu, basi kula ama tafuna miwa. Miwa hutumiwa kutengeneza sukari, lakini si miwa aina yote. Kuna miwa aina tatu ambayo mbali na kuila ikiwa mizima inatumiwa kutengeza maji tamu. Miwa hii hukuzwa vipi na hutunzwa vipi hadi iwe tayari kuvunwa? Tazama ujionee.
Miwa ni mmea mtamu sana unaopendwa na wakubwa kwa wadogo. Uwe unajua kuutafuna au la, utang'ang'ana hadi ufaulu kuuonja utamu wake hata kidogo. Miwa huwa na rangi tofauti tofauti. Kuna ile ya rangi manjano na kijani kibichi kwa umbali na mwekundu. Basi ni upi ulio mtamu zaidi?
Yote ni miwa, lakini tuseme utamu ndio tofauti. Hii ya red inaweza kuwa ni sio tamu sana, hii ingine ukute ni tamu zaidi ya hiyo.
Vyovyote vile, kila mtu ana mapendezi yake. Mmea huu ni rahisi sana kupanda. Kata mche wa kupanda kwenye miwa iliyokomaa na uhakikishe iko na nodes ya kuota mizizi. Kisha panda. Lakini tahadhari, usipande ndani ya dibwi la maji ama karibu sana na maji.
Hii nataka kando kando tu na maji, pahali palipo na maji, lakini ukipanda huko juu haiwezi kukua sababu hakuna maji. Ndio naona inapandwa kando kando tu na maji. Hii ya red ukipanda kando kando ya mto ndio sasa itakuwa ngumu, lakini ikiwa kando kando ya tuseme ya mto itakuwa nzuri sana.
Miwa hupendelea jua jingi na kiasi cha maji. Miwa huchukua kati ya miezi 6 hadi 12 kukomaa, lakini inategemea pia ilipandwa wapi. Mmea huu hutofautiana na ile mimea mingine. Ile mikubwa iliyokomaa ikiendelea kukua, mingine midogo huota kwenye mizizi, hivyo kuendelea kuvuna kila mara. Miwa pia hushambuliwa na wadudu, lakini ni rahisi sana kudhibiti wadudu kushambulia miwa yako.
Tuseme wakati ule unatoatoa ile maganda iko kwenye ile miwa, kuna tuvijudu tunadunga ile miwa. Sasa unaona hiyo miwa inaharibika.
Using'oe mua wote na mizizi yake wakati wa kuvuna, ila kata tu stem ndio mizizi iendelee kukua na kuvunwa msimu ujao. Mtazamaji, huenda ulizoea kuona miwa ikiuzwa ikiwa nzima ama ikitolewa maganda na kukatwa vipande vidogo sokoni na kuuziwa wateja. Unaweza kuongeza miwa dhamana na kutengeneza juice ama maji ya tamu. Lengo likiwa hili.
Niliamua kutengeneza sugarcane juice sababu iko na benefits mingi sana. Iko na health benefits, iko na afya mzuri, na sababu niligundua ukiweka sugar, ukitengeneza juice ya miwa, unaweza ongezea vitu zingine, na kuongeza vitu zingine ni kumaanisha unaongeza dhamana, value addition kwa sugarcane.
Kuna mashine aina mbalimbali unazoweza kutumia kutengeneza juice. Kwa mfano, kuna hii na hii. Zote mbili hutumia umeme, lakini tofauti ni kwamba hii ya kwanza lazima ukate miwa vipande viwili kabla ya kuingiza kwa mashine. Ya pili nayo unaweza tumbukiza miwa ikiwa nzima bila kukata vipande viwili.
Kumbuka kutumbukiza pamoja na maganda yake kwa mashine zote hizi mbili.
Tunaweka na maganda yote pamoja because hata maganda yenyewe iko na juice, na unajua hata inaongeza tu a little juice, and it is also juice, it is also sweeter. Ni tamu. Hiyo iko karibu na maganda ni tamu. Na tena hii mashini vile imetengenezwa iko na gears, na vile imetengenezwa ni lazima iwe na miwa, iwe na threads za kuisukuma mbele, ndio siko ndefu hivi ndio iingie, because ukiingiza hivi iwezi move. Sasa hiyo maganda inasaidia moving of the sugarcane.
Juice hii huchanganywa na tangawizi mbichi, bizari manjano na ndimu. Loweka viungo hivi vyote viwili kwa dakika 15 hadi 20 kwa maji yaliyotiwa veggie wash kabla ya kusugua na kutoa uchafu wote. Baada ya kusuza na maji safi, kata mara mbili kabla ya kuzitia ndani ya miwa. Kwa wale wanaopendelea ukali kidogo, unaweza kutia aloe vera kidogo. Fuata utaratibu huu unapoosha miwa.
Wakati wa kutengeneza tunaenda tunachagua ile mzuri mzuri, tukichagua then tunakatakata, tukikatakata tunaweka kwa gunia, inaletwa hapa. Kutoka hapo unakunja, unaweka maji kwa ndoo hizi kubwa. Kama hii kubwa iko na maji ya kwanza, unaweka ndoo ingine ya pili na ndoo ingine ya tatu. Ndoo ya kwanza ndio ya mwanzo, na ndio unatumia brush kumbrush kuchugua ndio itoe uchafu yote. Tuna kemikali tunaongeza kwa maji ya kwanza na ndio tunaita veg wash. Na hiyo veg wash ni mzuri sana ya kuosha vegetables na kusafisha matunda, ndio wadudu wote wafe na mayai yote na uchafu na soil itoke. Kwa maji ya pili ni ya kurinse. Wakati umerinse, then unachukua kisu unatoa huko kwa nodes, huko kwa nodes, eh? Unatoa ile iko huko uchafu inaweza kuwa imekuwa, na unakuwa kwa makini, kwa uangalifu mzuri. Then from there una rinse tena, unaenda maji ya mwisho. Kwa maji ya mwisho tunaweka solution inaitwa Milton solution. Milton solution is good for sterilizing because tunataka kupatia watu kitu safi.
Baada ya hapo, kata na kuiweka mahali pasafi. Kwa sababu ni chakula cha binadamu, osha mikono kwa maji safi kabla ya kuanza kutengeneza juice. Mazingira ya mahali unapofanyia kazi pawe pasafi pia, ili mainzi na nyuki wasivutiwe na sukari ya miwa. Biashara hii pia ina changamoto zake licha ya utamu uliopo.
Moja ni kanjo, anakuja anataka barua, pia anataka kuwa wasafi, pia kukiwa na baridi watu hawakunywi juice. Bei ya tangawizi inaenda juu, pia lime, miwa, saa zingine inakosekana.
Manufaa ni kochokocho. Mbali na kuongeza nguvu mwilini ya kuendelea kufanya kazi, huburudisha nafsi haswa wakati wa kiangazi. Kwa sababu ya alkaline iliyo ndani ya miwa, husaidia kupiga cells zinazosababisha kansa ya matiti, yani breast cancer na prostate cancer.
Inasaidia sana sana hangovers, mtu akilewa sana, pia kidney, liver, stomach, pia iko na carbohydrates, iko na vitamins, iko na minerals.
Pia huzuia harufu mbaya mdomoni. Usiache juisi yako ikae sana bila kutumiwa baada tu ya kutengenezwa.
Iwapo unatengeza maji tamu ya miwa, usafi ni muhimu haswa kwa vifaa unavyotumia na pia wewe mwenyewe ili kuzuia inzi na magonjwa. Wacha sasa tupate vidokezo. Hakikisha kwamba nyasi yako ya hay haijakauka kwa sana unapoivuna, ndiposa isipoteze madini muhimu. Hakikisha pia haina unyevunyevu, ndiposa ukihifadhi isioze. Mahala unapohifadhi hakikisha kwamba haipati miale ya jua moja kwa moja na pia hainyeshewi. Tunda ni lishe bora kwa miili ya binadamu. Hakikisha kwamba unakula tunda moja angaa kila siku. Iwapo hupendi ama una shida kutafuna miwa, umepata njia mbadala ya kupata madini yale ya muwa kwa kukunywa maji yake tamu. Ni hayo tuliokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.